Hadi kufikia tarehe 5 Septemba 2022, kiwango cha kaya zilizohesabiwa nchi nzima na taarifa za kidemografia, kiuchumi na mazingira yake zimekusanywa ni asilimia 99.99. Napenda kurudia, hadi kufikia tarehe 5 Septemba 2022, kiwango cha kaya zilizohesabiwa nchi nzima na taarifa za kidemografia, kiuchumi na mazingira yake zimekusanywa ni asilimia 99.99. Zoezi hili limehitimishwa rasmi. Kwa upande wa sensa ya majengo, asilimia 99.87 ya majengo yote nchini yamehesabiwa na taarifa zake zimekusanywa. Kati ya majengo hayo yote yaliyokusanya taarifa zake, asilimia ya majengo yote hayo yaliyochukuliwa taarifa zake yamehakikiwa na anwani za makazi. Ndugu wanahabari, tunapenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wenu wakati wa kutenga maeneo ya kuhesabia watu na wakati wa zoezi la kuhesabu watu. Aidha, tunawashukuru viongozi katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya taifa hadi mtaa, kitongoji, shehia na shehia, kwa jitihada zao na ushirikiano wao kwetu wakati wote wa kukamilisha awamu hii ya utekelezaji wa sensa. Kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru viongozi wa dini zote, vyama vya siasa, viongozi wa kimila, wasanii wote, sekta binafsi, wadau wa maendeleo kwa michango yao yote. Tunashukuru na tunasema asante sana. Ndugu wanahabari, kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru makarani na wasimamizi wote kwa kazi nzuri walioifanya wakati wote wa utekelezaji wa zoezi hili. Vijana hawa wameonyesha jitihada kubwa na uzalendo wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao. Ni dhahiri kuwa kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini kwa pamoja tuliweza kuzikabili na hatimaye kufanikisha jukumu hili zito la kitaifa. Tunawashukuru makarani na wasimamizi wote kwa kurejesha vifaa vya sensa kama ambavyo imeelekezwa katika mikataba yao ya ajira za sensa. Aidha, kwa upande wa serikali, kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, tumehakikisha watumishi wote katika zoezi hili wamelipwa haki zao zote kwa mujibu wa mikataba yao ya kazi. Naomba nirudie hapa. Aidha, kwa upande wa serikali, kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu tumehakikisha watumishi wote katika zoezi hili wamelipwa haki zao zote kwa mujibu wa mikataba yao ya kazi. Tunapenda kuhakikishia kuwa serikali inathamini sana jitihada zao na watabaki kwenye kumbukumbu nzuri ya kuwa miongoni mwa vijana waliochangia maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, tumeeleza kuwa tumekamilisha awamu ya pili ya utekelezaji wa sensa. Sasa tumeingia awamu ya tatu ambayo ni ya muhimu sana na inajumuisha shughuli zote za baada ya kuhesabu watu. Shughuli hizo ni pamoja na uchambuzi wa taarifa za sensa, Uzinduzi rasmi wa matokeo ya mwanzo ya sensa na usambazaji wa matokeo ya sensa. Taarifa ya mwanzo itahusu idadi ya watu waliohesabiwa nchini na kwa jinsia zao katika ngazi zote za utawala. Matokeo haya yatatolewa mwezi Oktoba mwaka 2022 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua inayofuata ni kwa ofisi hizi mbili za takwimu, yaani NBS na OCGS, kuwahusisha wadau mbalimbali kwa pamoja kwenye mwongozo wa usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi, kwa lengo la kwanza kupokea maoni ya kuboresha zaidi na pili kuhakikisha matokeo ya sensa yanatumika na vyombo vyote vya maamuzi ndani na nje ya nchi kwa lengo la kugawa keki ya taifa na uwiano wao kwa watu wote waliohesabiwa nchi nzima. Ndugu wanahabari, mwisho tunapenda kuvishukuru tena vyombo vya habari kwa mchango wenu mkubwa katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kushiriki sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hakika mchango wenu umekuwa wa aina yake ukilinganisha na sensa zilizopita, kwani uelimishaji na uhamasishaji mkubwa kupita vyombo vya habari umewezesha zoezi la sensa kufanikiwa kwa ufanisi mkubwa sana. Tumesema wakati wote nyinyi ni wadau wetu muhimu, kwa sababu haitoshi mimi kamisa na kamisa mwenzangu kwamba tukisema watu watasikia, isipokuwa kupitia kwenu watu wamesikia. Tunawashukuru sana. Tunapenda kuhakikisheni kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari kwa sababu ndio wadau wakubwa katika kusambaza takwimu rasmi za nchi. Tunawashukuru sana kwa kazi hii mliyofanya.
Ni kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza ilifanya sensa hizi tatu: sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na anwani za makazi kwa pamoja kwa kutumia TEHAMA, teknolojia ya habari. Na kwa katika historia ya sensa sasa, sensa hii imefanyika kwa ufanisi mkubwa sana na kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kwa hivyo hili ni jambo la kujivunia kwamba hizo takwimu zilizotolewa maanake hazikufanywa na wataalamu kutoka nje, bali tumefanywa kwa kutumia wataalamu wetu. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia sana na ni hatua kubwa ya maendeleo kwa nchi yetu. Lakini tunashukuru kwamba tunashukuru wataalamu wetu wamefanya kazi nzuri, lakini tunawashukuru vile vile kama alivyosema wanahabari. Wanahabari mlikuwa mstari wa mbele, mlikwenda kila ambapo sisi tulifika na mle ambao hatukufika. Kwa hiyo moyo huu wa uzalendo katika jambo la kitaifa unafaa uendelezwe. Lakini si wanahabari tu, wanasiasa na viongozi wa jamii na taasisi zisizo za kiserikali, sote kwa pamoja tulilichukulia jambo hili ni jambo kubwa la kitaifa, na haya mafanikio tunayosema ni mafanikio yetu sote Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Asanteni.
Nianze na hii asilimia 99.99 ambayo tumebakiza 0.01. Kidunia katika bara la Afrika huwezi kuhesabu watu kwa asilimia 100. Huwezi. Atakaye kuambia kwamba amehesabu watu kwa asilimia 100 ni mwongo, kwa sababu kutakuwepo mmoja au wawili au watatu hivi ambao wataacha kuhesabiwa. Kwa hiyo sisi watakwimu, wana mahesabu, tunasema hii asilimia 0.01 kisayansi tunasema is significant. Kwa maana nyingine ni kwamba hii 0.01 ni wale watakao kuja tena kuhesabiwa sisi 2032. Kwa hiyo kwetu sisi mahesabu yetu katika kupanga mipango ya maendeleo jumuishi ya wananchi, hii haitatu affect, haina hasara yoyote.
Kwa upande wa majengo, hii asilimia 99.87 kimahesabu na yenyewe haina shida. Na niseme kwamba zoezi la majengo, sensa ya majengo ni endelevu, kwa sababu litaendelea kufanyika hivyo ndani ya nchi, kwa sababu lazima kuendelea kufanyika kila baada ya miaka miwili, miaka mitatu, mwaka mmoja, kwa update majengo haya. Ni sawa na idadi ya watu kwamba tukishamaliza sensa hii tunaendelea kunafanya nini? Projection. Tunaendelea kufanya makadirio ya idadi ya watu. Kwa hiyo kwetu sisi mathematically ni kwamba tumefikisha kiwango kinachotakiwa. Kwa hizi asilimia hazina shida. Tumekamilisha. Vishikwambi vilivyoharibika. Vishikwambi vilivyoharibika tumevikusanya kama alivyozungumza, vimeshakabidhiwa katika ofisi yetu ya takwimu. Viko vichache sana. Kati ya vishikwambi hivi vilivyotumika na makarani 205,000 ni vishikwambi vichache, ni vishikwambi vya kiwango cha 0.07 vilivyoharibika, vilivyopotea, vilivyoibiwa katika mazingira makarani walipokwenda kwenye kuhesabu watu usiku wakaporwa, pamoja na kwamba kulikuwa na askari. Kwa hiyo mazingira yale yote tulishayatambua yale. Kwa hiyo kwetu sisi pia tunasema alhamdulillah tumefanikisha. Ni 0.07 ya vishikwambi vyote. Kwenye zoezi kubwa namna hii sio kitu cha kushangaza kabisa. Kwa hiyo na lenyewe hili tunasema tumefanikiwa. Na ninapozungumza sasa hivi ni kwamba makarani wa sensa wameshakamilisha, wameshakabidhi katika ofisi zetu za mikoa, tunaendelea na kazi nyingine ambazo zimebaki. Nafikiri nimefahamika. Nawashukuru sana.